Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Karibu sana msikilizaji kwenye kipindi chetu cha Siha Bora kinachokujia moja kwa moja kupitia MBC Radio. Ni kipindi ambacho kwa kawaida kila siku ya Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na marudio Jumamosi saa 7 na dakika 25 huwa tunaangazia masuala ya afya, masuala yanayoathiri watu wetu katika maeneo tofauti humu nchini. Na leo msikilizaji, niko hapa katika mtaa wa TM Manyani Nakuru East, ambapo kuna hafla maalum ya uchunguzi wa kiafya inayoandaliwa na shirika la AMREF kwa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Nakuru. Katika hafla hii wakazi wanapewa nafasi ya kupimwa kifua kikuu na magonjwa mengine ambayo tutakuwa tukielezewa mahali hapa, magonjwa kuhusiana na mfumo wa kupumua na pia kutopata ushauri wa kiafya. Nitaweza kuzungumza na waandalizi, wahudumu wa afya pamoja na wakazi waliokuwa wakipata huduma hizi muhimu. Hebu tuanze moja kwa moja kwa kumkaribisha mmoja wa waandalizi wa hafla hii atuambie kwa undani zaidi kinachoendelea mahali hapa. Labda ukianza kwa kujitambulisha, tuelezee kile ambacho kinaendelea mahali hapa hivi.
Okay, mwanzo kwa majina naitwa Sylvia Mora Nyamagwa, ni TB coordinator wa Nakuru East. Nashughulikia masuala ya tuberculosis, kushughulikia maneno ya wagonjwa wa TB, na mwenzangu tuko na yeye atajitambulisha.
Labda ujitambulishe wewe ukianza kutambulisha.
Naitwa Christine Gashahi, Nakuru East Sub County Team Lead. Tuko hapa kwa sababu ya community yetu ambao tunawashughulikia hali ya kupimwa na kuwa screened magonjwa ya TB ambao wamejitokeza kwa wengi, na tunashukuru platform ya MBCI na AMREF ambao wametupatia support hii, na zaidi wakuu wetu, leadership yetu kuanzia CEC, Madam Roslyn na hata mkubwa wetu wa TB Dr. Baraza. Tunashukuru.
Labda tukirejea kwako Sylvia, ni magonjwa tu ya TB ambayo wanachunguzwa wakazi wa hapa wa mtaa wa Manyani?
Hii tumekuwa na hii exercise kutoka mwezi mmoja imepita, tukishirikiana na AMREF pamoja na County Government of Nakuru pamoja na Clinton Health. Tumeshirikiana ili kuangalia masuala ya TB na shida zingine za kifua kama asthma, allergy za kifua, na pia hata tumeweza kuangalia kupata wagonjwa wengine pia wamepatikana wakiwa na magonjwa kama ya kansa, na tumewaunganisha na hospitali yetu ya rufaa ya PGH waendelee kutibiwa huko shida hizo za kansa na mengine ambayo hatuwezi tibu huku mashinani. Ndio.
Ni watoto wa watu wazima peke yake ama pamoja na watoto fanyia uchunguzi?
Tunafanyia uchunguzi kila mtu kutoka watoto wadogo hadi watu wazima. Ndio tunawafanyia, tuna picha za bure, pia tuna test ambazo zenye hatuwezi pata kwa hospitali zote, kama spirometer tumeweza kufanyia watu ya kuangalia hali ya kifua, vile kifua inafanya kazi. Ndio.
Labda tukirejea kwako, kwa nini mliona ni muhimu kufika mahali hapa mtaa wa Manyani na kufanyia watu uchunguzi?
Hapa Manyani TM Junction tumeona kuna community wengi ambao hawajiwezi wa kifinance, na tumeona ni vizuri tuwaletee services zetu za health mahali hapa. Na ukiona ugonjwa huu wa TB ni ugonjwa wa kuambukizana, na sio vyema tukiachilia tu community yetu bila ufahamu, bila kuwa treat na bila kuwa screen na kuwaelekeza mahali katika hospitali zetu ambazo ziko karibu na sisi, ili tupate kuwatibu na pia kuwapatia madawa ambao ni bure pia, we are not paying for that.
So mnawapatia madawa bure bila malipo?
Hapo hospitalini tunawapatia madawa ya TB bila malipo, na tunawafuatilia mpaka the contacts wao, jamii zao, na kuona ya kwamba wote wako protected. Ndio.
Na kwa muda wa mwezi mmoja ambao mmekuwa hapa, je, hali iko vipi ya kiafya wakati ambapo watu ambao wamejitokeza? Je, ugonjwa umeweza kusambaa sana, hali iko vipi?
Tumeweza kupata wagonjwa wengi wenye shida za TB, na pia tumeweza kupata wagonjwa wenye wako na kansa pia, na tumeweza kuwa link na our referral hospital Nakuru PGH watibiwe na huko. Pia tumeweza kusaidia watu wamekuwa wakipata tu shida za kifua, hawajui shida zao ni gani, but tumeweza kuwaeleza na wamefurahi sana. Na pia tunaweza kupima magonjwa kadhaa kama pressure, pia tumeweza kupima sukari na pia magonjwa mengine. Tumeweza kufanya pia counseling ya kufanyia wananchi counseling pia. Na pia hao wa TB tumeweza kuwa link na mahospitali zenye ziko karibu nao na wanapata matibabu ya bure.
Je, kwa wale ambao mwafanyia maybe uchunguzi wa pressure na hayo magonjwa mengine, hali iko vipi ikizingatiwa kwamba hii ni mtaa na kama vile ambavyo mwenzako amesema watu wako chini financially? Je, hali iko vipi?
Tumeweza kupata those, si hatujaweza kupata wengi wa pressure na nini na sukari, but wale wachache wenye tumepata tumeweza kuwa link na hospitali zetu. Kuna hospitali kama Bondeni Dispensary, hiyo hakuna dawa ni bure. Tumeweza kuwa link huko, wataweza kupata dawa huko mahali kama Bondeni Dispensary. Na Bondeni Sub County wakiwa na SHA wanatibiwa bure, wanapata dawa za pressure na sukari, wanapata huko bure. Ndio.
Tukirejea kwako, tumeona kwamba watu wamejitokeza kwa wingi, na mara nyingi wakati ambapo watu wanaambiwa waende wakafanyiwe uchunguzi wa kiafya, mara nyingi kuna kuanga na ile hali ya sintofahamu, wengi wajitokezi na unakuta kwamba idadi inakuwa ndogo. Kujitokeza kwa wingi inamaanisha nini?
Kujitokeza kwa wingi, tulikuwa na target ambao tulikuwa tumetarget na tumeona wameenda zaidi ya ile target ambao tulikuwa tumeset. So ni kumaanisha ya kwamba wale CHPs ambao huwa wanaman hizi households wamefanya proper mobilization, na pia tuko na gari yetu ambayo inaenda round kufanya mobilization na kuambia watu wakuje hapa wapate matibabu. Kwa hivyo vile watu wamejitokeza tunashukuru, ni kwa sababu kwa hakika watu wana tamaa ya kuangaliwa miili yao na kujua vile wako. Ndio.
Kwa hivyo unasema ni muhimu watu kuweza kujitokeza kila mara kuangaliwa ili kuweza kuzuia magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika.
Kweli ni vizuri kujitokelezea na kujiangalia afya yangu ni jukumu langu. Kwa hivyo prevention is better than cure. Ni vizuri watu wajitokeze na wakuje wapimwe na ujijue vile mwili wako huko.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Ya msikilizaji, pia hapa hivi katika eneo la Manyani ambapo shughuli ya uchunguzi wa kiafya kwa wakazi wa Manyani inaendelea, kuna mama mmoja kama vile ambavyo nilikuwa nimekueleza kwamba nitazungumza pia na wakazi ambao wanashughulikiwa, na hapa hivi niko naye na mama mmoja ambaye amekuwa akishughulikiwa. Ukianza kwa kujitambulisha, tuelezee kwa nini umekuja hapa?
Jina naitwa Joana Nyango. Naishi hapa Manyani. Sasa amekuja kuona daktari.
Kuja kuona daktari. Umekuja kuona daktari, ulikuwa unakuja wewe ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa na shida ya pressure.
Ulikuwa na shida ya pressure. Labda hali ilikuwa vipi? Utuelezee, umekuwa ukiumwa ama umekuwa aje?
Mimi nilikuwa naumwa na mguu huku, pikipiki ndio ligonga. Sasa pande hii yote imeganda mpaka kwa mkono. Mpaka amepima mimi pressure, akasema ni ametuma mimi Bonde nichukue dawa saa hizi.
Chukua dawa. Sasa inamaanisha pressure yako iko juu.
Iko juu, alisema iko juu.
Na utazungumziaje kuhusiana na huduma hii ambayo umepatiwa hapa? Je, ni mzuri?
Na ilikuwa mzuri.
Kwa nini unasema ni mzuri?
Anadumia watu vizuri, hakuna ubaya. Nimekuja tu saa hii haraka haraka kamalizia, katuma mimi nikuje chukue dawa kuja nayo hapa.
Labda usiende, labda nizungumze na daktari hapa hivi. Amesema kwamba alikuwa na pressure yake ilikuwa juu. Nataka uzungumzie kidogo kuhusiana na ugonjwa wa pressure, sababu tumeona kwamba watu wengi sana katika siku za hivi karibuni wamepatikana kuwa na ugonjwa wa pressure.
Ugonjwa wa presha sana sana kwa sasa watu wengi inaletwa sana sana na saizi watu wengi wako na stress sana ya uchumi saizi ina affect watu wengi sana. Stress pia inaweza leta, alafu pia nutrition. Kuna hiyo kutokula balanced diet, unakula tu hizo carbohydrates hizi na hizi chakula zenye zinaleta mwili sana sana. Alafu pia kuna ingine tu ni genetic yenye iko tu kwa familia. Alafu pia kuna ingine inaletwa na nini, inaletwa na lifestyle. Saizi watu wengi siku hizi si watu sana sana hawatembei kama kitambo vile watu walikuwa wanapenda kutembea. Saizi watu wanapenda, ukitaka kwenda mahali hata kama ni karibu, unaenda na pikipiki, magari, watu wamezoea sana sana gari, hiyo sedentary lifestyle. Hiyo pia inaleta hiyo, alafu pia na hiyo lifestyle kama ya kunywa pombe, sigara, hizo zinaleta sana sana. Ndio.
So inamaanisha kwamba hii ugonjwa wa pressure inaweza ikaepukika.
Inaweza ikaepukika kama haujapatikana nayo, unaangalia tu nini lifestyle yako, hiyo kutokuwa na hiyo sedentary lifestyle, unafanya mazoezi kwa sana, si kushinda tu umekaa chini sana ama kukaa kwa gari, ama ukitaka kwenda mahali hata kama ni karibu unaenda tu na pikipiki, ndio haraka kuchukua, alafu na diet. Ndio sana sana kama kwenu kuna hiyo history ya pressure, unajaribu kuzuia hizo causative factors.
Mama, kuna kitu daktari anazungumzia, anasema kwamba hii ugonjwa ya pressure maybe inatokana na ile stress, na vile vile pia kama kwa familia inatembea kwa familia, na vile vile pia kama kukosa kufanya mazoezi na kukosa lishe. Labda wewe unafikiri nini imekusababisha kuwa na pressure?
Mimi nilikuwa niko na stress, nilikuwa mgonjwa. Sasa alipoteza kazi yangu, ilikuwa nafungua hoteli huku town. Sasa alifunga, sasa karudi tu kakaa kwa nyumba.
So ukakuwa na stress, hakuna vile mtu unaweza jipatia mapato, labda nyumba imefungwa,
Hakuna mtu nasaidia mapato. Nyumba ilifungwa. Sasa wakati ilikuwa sijafunga huku hoteli, ilikuwa nalalaga tu huku hoteli.
lakini saizi umeweza kusaidiwa.
Sasa hii msichana yenye ilikuwa nayo, kwa nafanyaga nayo kazi hapo, alienda Nairobi akapata kibarua. Sasa ndio nasaidia kulipa nyumba kidogo kidogo.
Kumbe Mungu ni mwaminifu. Labda tukirejea kwako, kuna kitu mama amesema hapa, anasema kwamba alikuwa na stress, na hapa hivi umesema kwamba pia mnawasaidia kisaikolojia, kuwasaidia. Kuna wengi wanasikiliza saizi MBC Radio na wako katika tatizo ambao mama ako, nataka wapatie ushauri.
Mama, tunashukuru kwa sababu ya kujitokelezea na kuwa wazi vile umepitia stress. Tuko na madaktari wetu ambao wanaitwa counselors katika zahanati zetu hapa Nakuru na especially Nakuru West Sub County, kwako Bondeni, wako Langalanga, kila hospitali yetu iko na counselor, na ukiingia mahali pale utapatiwa counseling ambayo itakuwa bure, hakuna kulipisha. Kwa hivyo tusikuwe na shaka, tuingie hospitali zetu, jiseme shida yako na utasaidiwa. Utashukuru baada ya yale mafunzo ambayo utakuwa umepewa.
Sasa, ni muhimu sana kwa kila mtu ambaye uko na msongo wa mawazo, uko na matatizo pale nyumbani au uko na matatizo katika maisha yako, ni mzuri kushare na kuongea, sababu tumeona pia watu wengi wamekuwa na mental health, unakuta wengine wamegeuka, wamejiua, wengine pia mambo yamefanyika mabaya.
Ni kweli changamoto ziko katika maisha ya siku hizi. Kwa hivyo ni vizuri kushare, na ukisha share it's a problem half solved, na tutasaidiana. Ni kweli.
Yeah. Sijui Sylvia unataka kuchangia nini hapo?
Ni kusema unaongea ikutoke.
Ongea ikutoke.
Unaongea ikutoke. Usiiweke sana, inakuumiza, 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 italeta matatizo mengine kama ya akili pia. So ukiongea inatoka. Siku hizi wanasema ongea ikutoke.
Ongea inatoka. Ni mzuri, ongea ikutoke na ili ukaweze kuwa sawa. Msikilizaji, niko hapa katika mtaa wa Manyani ambapo wakazi wa Nakuru, wakazi kutoka hapa maeneo Manyani wamejitokeza, wanafanyiwa uchunguzi wa kiafya, magonjwa tofauti kama vile ambavyo tumemsikiliza mama akizungumza, amekuwa na ugonjwa wa pressure, magonjwa ya TB. Tumeona kwamba watoto wakifanyiwa uchunguzi, tumeona pia kina mama na kina baba wanafanyiwa uchunguzi. Na hapa hivi nimekuwa nikizungumza na Sylvia pamoja na Christine ambao ni wataalamu wa afya kutoka kaunti ya Nakuru. Mama, asante sana kwa kuzungumza nasi.
Karibu.
Tunakutakia wakati mwema.
Asante.
Asante sana. Tumeona kwamba ni vizuri kwa sababu pia mnashughulikia magonjwa mengine kando na TB. Tumeona mama ya pressure amezungumza, Na ni vizuri sana kwa sababu tumeona kwamba amesaidika, ameweza kusaidika. Alikuwa na stress, ameweza kusaidika. Lakini pia kuna ugonjwa ambao awali Sylvia alikuwa amezungumzia, ugonjwa wa kisukari na ugonjwa pia wa msongo wa mawazo. Na vile vile pia kuna kitu ametaja hapo kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi. Unafikiri ni kwa nini ni muhimu sana kwa watu kujitokeza kufanyiwa ile uchunguzi, sababu tumeona kuna magonjwa mingi sana ni kama yanatembea especially katika mitaa?
So magonjwa ni mengi na kwa hakika watu hawajajua. Waweza kutembea ili hali uko na ugonjwa mwilini. Kwa hivyo tuna encourage watu kuingia hospitali zetu, ukuwe screened magonjwa haya. Ukienda level 2 ni free, na pia tuko na madaktari wetu wa mtaani ambao tunawaita CHPs, pia wako na zile za kupima pressure, wanapima weight, utasaidika. Kwa hivyo tunasema afya yangu ni jukumu langu. Ni vizuri kila mtu ajishughulikie, ajitume, ajipeleke katika hospitali, na ni kwa sababu ugonjwa wako ukijulikana mapema utaweza kupewa matibabu, na ndiposa tunasema prevention is better than cure. Kwa hivyo tunahimiza wakaaji wetu wote wa Nakuru na Nakuru East Sub County tujitokeze kwa wingi, twende katika hospitali zetu, tutakuta huko madaktari wakitungoja na watatupatia matibabu ambayo inafaa. Asante.
Labda ni magonjwa gani ambayo unaona ni kana kwamba huwa yanasambaa apart from TB ambayo yanatembea sana katika mitaa?
Kuna magonjwa mengi, kuna magonjwa ya kuharisha kolera na yanatibiwa pia. Kuna magonjwa mengine kama ya typhoid, pia magonjwa mengi ambayo yanaletwa kwa sababu ya ukosefu wa usafi. Kwa hivyo tunaomba watu wengi wajitokelezee na wakuje wapimwe magonjwa haya ambayo yako yana tiba. Ndio.
That's why naona kama serikali ya kaunti mnaweka juhudi, kama wizara ya afya mnaweka juhudi kuhakikisha kwamba watu wanabaki wakiwa na afya njema.
Ni kweli kaunti ya Nakuru tukiongozwa na wakubwa wetu wameprioritize jambo la afya, na unaangalia ile mission ama goal yetu ni ya kwamba we want a healthy county, na ndiposa tunataka kila mwananchi wa Kenya, mwananchi wote wa Nakuru County, afya yake ikuwe imeimarika ili tuwe na kizazi ambacho kiko na nguvu.
Ni kweli Sylvia, kuna magonjwa yanatembea huku kwenye mitaa za mabanda.
Magonjwa yanayosambaa sana kwa sana sana tumejaribu kwenda mashinani na kuongelea jinsi ya kuyazuia. Kama ni magonjwa ya kuendesha, tumejaribu kwenda mashinani na tumewazungumzia kuhusu jinsi ya kuzuia. Kama ni TB, kila mwezi lazima tuwe kwenye lazima tuende mtaani tuzungumzie jinsi ya kuzuia. Ndio. Kama ni magonjwa ya kuambukizana kama HIV pia hiyo tumeshinda tukifanya kutoka kitambo, na tunaendelea bado, na pia tumeweza kuhimiza watu wenye wako at risk ya kupata maambukizi kama ya HIV, tumeweza kuwapea madawa ya kuzuia. Ndio.
Unaendelea kusikiliza kipindi cha Siha Bora ambapo nitakuwa nikichukua pumziko fupi, lakini muda usiokuwa mrefu nitakuwa nikirejea ndani ya kipindi cha Siha Bora ambapo tutakuwa tukiendelea na mjadala huu ambapo uchunguzi wa kiafya unafanyika kwa wakazi wa mtaa wa Manyani, eneo bunge la Nakuru Mashariki, kaunti ya Nakuru. Usiende mbali msikilizaji.
Get ready for an electrifying spiritual journey back to the cross. Join Munene David and Lucy Githinji for Christian living insights that will ignite your soul
At there is nothing, hata hii situation yenye ninapitia haiwezi ni separate na upendo wa Mungu.
and some good gospel music.
Lord, I come, I confess.
Tune in to Back to the Cross on MBCI Radio every Thursday, 8:30 p.m. to 11 p.m. and Friday, 7:30 p.m. to 9:30 p.m. Don't miss a minute of this electrifying ride every Thursday and Friday. Back to the Cross. Rediscover the ancient paths.
Kila siku, kila saa, MBCI Radio inabadilisha maisha.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Msikilizaji, tumerejea baada ya pumziko fupi. Bado uko ndani ya kipindi cha Siha Bora ndani ya MBC Radio, ukiwa nami Vincent Kimutai nikiwa hapa katika mtaa wa Manyani ambapo shughuli ya ukaguzi wa kiafya ya wakazi inaendelea. Magonjwa tofauti yanaangaziwa katika shughuli ambayo imedumu sasa kwa kipindi cha takribani mwezi mmoja, leo ikiwa ni siku ya mwisho ambapo wakazi wanaendelea kujitokeza na kufanyia ukaguzi. Hapa hivi niko na mkazi mmoja ambaye amekuja mahali hapa kushughulikiwa. Tunataka tujue kama ameweza kusaidika au hajaweza kusaidika. Ukianza kwa kujitambulisha, tuelezee unatoka upande gani hapa Manyani,
Naitwa Alfred Olo. Hapa ndio ninakaa. Mimi ni mkazi wa hapa. Sasa wakati nilisikia kuna msaada huu ambao uko kwa wakati huu, nikaamua nije. Wamenihudumia ndio, lakini imefika kiwango kasemekana kile ambacho mahali ambayo nilikuwa niende zaidi, kipimo hicho hakipo. Wakaniambia nijaribu niende hospitalini, nipimwe, alafu nione daktari hapo. Sasa wakuniambia nirudi huku kwa sababu unajua hii ni huduma ambayo inakuja mara moja, ikienda ni hivyo.
wewe ulikuwa na tatizo gani?
Tatizo langu lilikuwa ni viungo. Nasikia katika kiungo changu cha mkono wa kulia ina shida katika kiungo, na nahisi wakati mwingine ni kama kuna mshipa ambao unanisumbua na unaleta uchungu mkubwa, na mguu wa kushoto pia kiwekoni kulikuwa na shida, kwa sababu kwa wakati mwingine nakufa ganzi. Nilikuwa nataka nipimwe. Sasa wakati nilikuwa nataka kupimwa ikapatikana kipimo hicho hakipo, sikuwa na lingine.
Lakini sasa kutoka wapi? Kwa sababu hiyo kifaa ambacho ilikuwa nafaa ushughulikie upimiwe haijaweza kupatikana, so utaelekea katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Wameniambia naweza kwenda kwa hospitali yoyote, mradi tu iwe hospitali ya umma. Most likely labda Nakuru, kwa sababu ndio inaweza kupatikana hivyo vipimo. Niende nipimwe, alafu sasa watanipa maelezo ama mwelekeo kutoke hapo.
Natumai ya kwamba utaweza kusaidika wakati ambapo utakuwa unaenda katika hospitali zingine na utaweza kusaidika na mambo yataweza kuwa sawa. Lakini nataka tuzungumzie kuhusiana na mpango huu. Wewe unaionaje? Nimeona watu wengi wamekuja na wengi wameweza kusaidika.
Ni muhimu. Unajua sasa huwezi, mpango kama huu ukija hapa hautaenda kutoa watu nyumbani. Ni yeye aone kuna kitu kama hicho, akuje yeye apate msaada huo. But ni muhimu kwa sababu unaona msaada sasa umekuja mlangoni, unapata hapa mlangoni, alafu sasa hata kama usipopata huduma utaelekezwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba wakati wanapoleta kitu kama hii, wao wametujulisha mapema, kwa sababu unaona hii jambo tulishtukia jana, watu wengi hawana habari, so watu wangejitokeza wengi kushinda hapa, lakini wengi hawakuwa na habari. Sasa hivyo tu ndio naweza kuomba labda wakati mwingine wakitaka kuleta free camp kama hii, wanaeleza jambo kama hili mapema, watu wanajiandaa, wengine wanakuwa wanajua, so mtu anaweza kuacha shughuli zake ili apate akuje kupata msaada, mradi tu amejulishwa mapema.
Asante sana kwa kuzungumza na MBC Radio.
Asante.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Sylvia, tukirejea kwako, ni changamoto zipi hasa zinazopelekea ongezeko la magonjwa katika mitaa mabanda kama vile hapa Manyani, masuala ambayo yanachangia kuongezeka kwa magonjwa, kwa mfano kama kifua kikuu?
Okay, kifua kikuu ni ugonjwa unaosambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kupitia hewa. Sasa in our setup kama hapa Manyani, sana sana ni hiyo kukua kwa pamoja. Sana sana si unaona kuna hao wenye wanashinda wamekaa kwa barabara pamoja wakipiga story, ama hata kwa nini kwa manyumba si mnaona ziko pamoja pamoja na watu ni wengi. Sasa mtu mmoja akiwa na ugonjwa kama huu wa TB, kusambaza kwa hao wenye wanaishi pamoja ni kwa haraka. Ndio, na hiyo kunywa pombe kwa pamoja wakiongea ongea, hiyo pia inasambaza ugonjwa kama wa TB.
Je, kama Wizara ya Afya ni nini mnafanya kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unapungua?
Sisi kama Wizara ya Afya tumejaribu, tuna mara kwa mara kila mwezi tuko na siku ya kuwa na dialogue na wananchi wa mtaa. Sasa hapo kwa hiyo dialogue ndio tunaweza kuelezea watu jinsi ya kuzuia ugonjwa huu, kama ventilation za nyumba. Unajua hatuwezi waambia ati waende kuishi mbali mbali, si juu wako hapo, tunawaambia maneno ya ventilation, hiyo pia kuzuia nini hiyo hygiene ya kukohoa, hiyo tunaonyesha jinsi ya venye mtu anafaa Kufanya akikohoa ndio asisambaze ugonjwa kama huo wa TB. Na kwa nyumba pia tunawaambia hiyo maneno ya kuanika beddings nje kwa jua, na pia ventilation hiyo ya madirisha, kufungua madirisha, hizo ndio tunajaribu kuambia during dialogue, na pia kwenda kufanyiwa screening. Alafu mkipata kuna mwenye ako na TB ya kuambukiza, tunawaambia pia kuna dawa za kuzuia TB. Hiyo ndio tunafanya kuzuia kusambaa. Ndio.
So kuna kitu umezungumzia hapo, umesema kuanika beddings. Labda utufanulie hapo hivyo.
Sana sana si TB inasababishwa na bakteria. Sasa ukianika bakteria haisikizani sana na jua. Sasa tukianika, kama kuna hiyo bakteria yenye iko kwa hiyo bedding, ukianika hizo bedding nje, si inachomwa na jua, alafu bakteria zinakufa. Ndio. Hata kuanika manguo nje kwa jua inazuia mashida mingi sana sana kwa wanawake pia. Kuanika hizo nguo za ndani pia inasaidia sana kuanika nje, si kuanika tu ndani.
Labda uelezee maana yake kwa sababu kuna mtu anakusikiliza saizi ndani ya MBC Radio.
Hiyo kuanika, okay, ni hiyo tu, hiyo basically ni hiyo kuua viini. Kuua viini vyote. Jua hiyo temperatures zinaua viini vyote, apart from bacteria, inaua germs zote tu. So hata wamama wakiosha hizo nguo ndogo, okay, kila mtu akiosha nguo ndogo ni mzuri anaanika tu nje. Ndio, inachomwa na jua vizuri.
Sijui tukirejea kwako kuhusiana na masuala ya chanjo. Chanjo imekuwa ikitolewa kwa watoto, chanjo imekuwa ikitolewa pia kwa watu wazima. Hii ugonjwa wa TB, mtu anapatiwa chanjo.
Kuna chanjo ambayo mtoto akizaliwa immediately anapata chanjo BCG, na pia tunafuatilia ya kwamba huyu mtoto amepata chanjo kupitia kile kitabu ambacho mama anapatiwa pale hospitalini. Na tunashukuru ni kwa sababu wazazi wengi wana caregivers wamejitokelezea na wamejua umuhimu wa kupata chanjo hii ya TB. Kwa hivyo chanjo hiko katika hospitali zetu hapa Nakuru East Sub-County. Ndio.
So mna
Na pia huwa wanahakikisha kuangalia ile alama ambayo imeachwa wakati mtoto amepata ile chanjo. Kwa hivyo kama haijaonekana, mtoto yule atarudiwa tena kuhakikisha ya kwamba amepata chanjo ambayo itamsaidia.
labda ushauri wenyu kwa wakazi wa Nakuru.
Mi naweza kuwashauri tuendelee kujiangalia afya, kukuja kwa hospitali yetu. Kitu kama kupimwa HIV, kupimwa TB, zote hizo zote ni bure. Hata sukari pia, kwa ukienda kwa hizo level 3 hospitals, level 2 na 3 pia ni bure. Level 2 ni kama hii Bondeni dispensary ama kwa sana sana inajulikana kama Midhonge upande hii. Level 3 hospital tuko na pia huko kuna Menengai pia unaweza enda upimwe nini sukari bure. Pia tuko na hiyo Lanet Health Center ama free area, pia unaweza enda huko unapimwa sukari bure. TB ni bure kupimwa kila mahali, unaweza enda hata private hospital, unaweza enda public hospital, ni bure kupima TB. Na matibabu ya TB pia ni bure. Ni mzuri tujijue sisi wote. Sisi kama sana sana wenye tuko at risk kama healthcare workers ni mzuri, kama wenye wanafanya hospitalini, si lazima madaktari ama nurses ama nini. Anyone mwenye anafanya kwa hospitali ni mzuri anapimwa TB mara mbili kwa mwaka, na pia tuko na dawa za kuzuia TB. So ukisikia tu uko na hizo shida kama kuumwa na kifua, kukohoa kwa muda wowote, si lazima wiki mbili. Kusikia mwili uko mdhaifu, kusikia mwili unapungua pungua, unakula vizuri, hauendi gym, lakini mwili inaendelea kupungua, ama ukisikia mtoto, unaona mtoto ameanza tu kusikia kuwa mdhaifu, ni mzuri mpeleke hospitali. Akikosa appetite, usiseme tu nini appetite ya mtoto amekosa kutoka kitambo, ni mzuri upeleke mtoto hospitali aangaliwe TB. Alafu pia TB ya watoto si lazima akuwe amepata TB kutoka kwa mzazi ama wenye wanaishi nao. Anaweza kuwa amepata TB kutoka mahali, si unajua watoto wanapenda kutembea sana. So watoto, mzazi asiseme tu juu yeye hana TB, mtoto pia hana TB. Mtoto anaweza pata TB kutoka mahali pengi sana. Pia anaweza kuwa na mwenye anamchunga pale nyumbani, maybe wamekuwa wakibadilisha badilisha msichana wa kazi. So ni mzuri mtoto, ukiona mtoto ako na hizo signs za kulegea legea, hakui, kilo zinaenda zikipunguza na kuumwa na kufua, kukohoa, ni mzuri apelekwe hospitali angaliwe, apimwe TB na aanzishwe dawa mapema.
Ndio, dawa za TB ni bure, kupimwa ni bure. Ndio.
Labda kabla ya kukuja mahala hapa, sijui mlikuwa mmeenda wapi na wapi, na hiyo maeneo ambayo mlikuwa mmeenda, je, hali ya kiafya ya watu nchini iko aje?
TB iko kwa wingi, ndio maana tunafaa tuangaliwe TB kwa kila mtu anafaa tu aangaliwe tu TB cause iko kwa wingi sana, na unajua inasambaa. Sasa mtu mmoja akiwa na TB anaweza sambaza kwa watu 10 na zaidi. So ni mzuri tu watu waangalie, waende tu medical check up waangalie TB. Ndio, TB iko kwa wingi sana na shida zingine za kifua pia ziko. Ndio.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Vilevile msikilizaji, hapa hivi ninaye afisa wa shirika moja ambalo pia wanahusika katika mpango wa kutoa au wa uchunguzi wa afya wa kiafya kwa wakazi wa Manyani na wakazi wa kaunti ya Nakuru kwa ujumla. Labda ukianza kujitambulisha, tuelezee kuhusiana na nafasi yenu mahala hapa.
Asante, mi naitwa Ali. Mi ni mshirikishi wa kampuni ya Clinton Health ya Health Access Initiative. Jukumu letu ni kusaidia wananchi kujua na kuwasaidia kulingana na matibabu ya afya ya kifua. So jukumu letu sana sana ni kuangalia mtu yote mwenye ako na dalili zozote za kukohoa, kutoa jasho, kukua anapoteza kilo kwa muda. So kama kuna mtu yoyote mwenye ako na hiyo hali, tuna conduct these camps that we are having here currently, na ziko kila mahali within Nakuru County. Na zaidi ya hiyo, tumeletea Nakuru County vifaa za kuweza kudiagnose hizi magonjwa za kifua zikiwemo asthma, COPD, bronchitis na vinginevyo zote. Moja juu ya moja tunajaribu kusaidia wananchi na kaunti ya Nakuru ni kuwaprovidea device inaitwa spirometer na peak flow meter yenye inapima hali yako ya kifua, na inasaidia sasa daktari kujua venye anaweza kupatia matibabu yako kutokana na ile majibu yako ya after ushapimwa. Yes.
Labda utuelezee ni nini kiliwafanya mkaweza kuingilia kati kuhakikisha kwamba mnatoa vifaa hivi kwa serikali ya kaunti ya Nakuru na kuhakikisha kwamba mnaangazia tu masuala la afya ya lungs.
So Nakuru County is one of the high burden counties in terms of the prevalence of lung health related conditions, ikiwemo magonjwa kama TB, asthma na COPD. Hiyo ni magonjwa kono sana sana inapatikana na inaambukizana kwa hali ya transmission through air transmission. So mnamo watu wanashirikiana, wanakaa mahali pamoja. So kama kuna mtu mmoja kati yao ako na hizo germs, anaweza ambukiza wengine. So Nakuru, by the virtue ya kuwa a central county, iko na watu tofauti, iko na urban na rural population, na it's a very vast county. Ndio tuliona kuna haja tuanze na Nakuru as we even now go to the other counties. So Nakuru ndio mwanzo wetu. Kuna county zingine kama Nairobi pia imefaidika na Murang'a County. Hizo ndio county tatu tumeanza kusupport in hii mambo ya lung health.
Na pongezi kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Tukimalizia, wito wako kwa wakazi wa kaunti ya Nakuru, hasa wale ambao wanaishi katika mitaa, kwa mfano kama mtaa wa Manyani ambapo unakuta kuna watu wengi sana, na hapa hivi tumeona kwamba si tu magonjwa ya kifua kikuu ambao wanachunguza, tumeona pia magonjwa ya presha, tumeona pia magonjwa ya kisukari yanaweza kuangaliwa na magonjwa tofauti. Wito wako kwa watu wote kwa ujumla?
Mimi ni langu ni kuhimiza kila mtu unapokuwa na dalili zote za ugonjwa, ikuwe ni kukohoa, ikuwe ni hiyo jasho, dalili zozote za ugonjwa, unaenda hospitali yoyote kama ni ya umma ama ila kibinafsi, unatafuta usaidizi wa daktari. Yeah. Mapema ndio inakuanga vizuri kabla ile magonjwa haijaenea sana na imeathiri mwili zaidi. Tuko kila mahali, na kama hizi outreaches tuseme kwa hii mwezi zitakuwa kila wiki ya Juma, every Thursday and Friday, zinaendelea katikati ya kaunti ya Nakuru East, Njoro, Nakuru West na Rongai sub counties, Na pia Nakuru North. So kila wiki tunatoa na tunahimiza watu. Kuna gari inaenda ikieleza watu, Tutakuwa na the outreach is every Thursday and Friday. So mkipata hiyo gari ikiwaelezea, mnatafuta mahali iko na tunawaelezea, ndio watu wanakuja kutibiwa hapo.
Asante sana kwa kuzungumza na kipindi cha Siha Bora MBC Radio.
Asante sana.
Na msikilizaji, kufikia hapo nafika mwisho katika kipindi cha Siha Bora. Tumekuwa Manyani Nakuru East kwenye hafla ya uchunguzi wa kiafya iliyoandaliwa na shirika la AMREF kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nakuru na mashirika mengine, ambapo tumewasikia waandalizi wa hudumu na wakazi wakielezea umuhimu wa huduma hizi. Kama tulivyosikia, afya bora huanza na hatua ndogo ya kujua hali yako mapema. Ni muhimu kila mmoja wetu kujitokeza na kufanya uchunguzi wa kiafya mara kwa mara, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Mimi ni Vincent Kimutai, shukrani kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Siha Bora. Tuonane tena kwenye kipindi kingine. Kwa sasa nasema kwaheri na Mungu akaweze kubariki.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent.